Christmas imetokana na maneno mawili, Christ and Mass. Christ and Mass. Wanavyoiandika wao, wanaandika X alafu mstari, alafu wanaweka M, wanaweka A, alafu double S. Sasa X kwa Kirumi ni 10. Yaani ukiandikiwa X ni namba ya Kirumi ni 10. Na ile mass ni mkusanyiko. Kwa hiyo hiyo ukisikia Christmas ni mkusanyiko wa watu 10. Ni nchi 10 zilikaa zikapanga kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba, kitu ambacho Bible inakataa. Bible inakataa. Biblia katika 1:26 Luka inasema mwezi wa sita malaika Jibril alikwenda kwa Mariamu akamwambia, salamu, umepata neema, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mtoto na utamwita jina lake Yesu. Mwezi wa sita, tufanye mwezi wa sita tuuache, tufanye Mariamu kapata mimba mwezi wa saba. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mtoto anakaa tumboni miezi mingapi? Miezi 9. Sasa hesabia mwezi wa saba uone itaangukia mwezi wa ngapi? Mwezi Aprili. Mwezi wa 4 kuna sikukuu. Mwezi wa 4 kuna sikukuu anaita Noeli, siku ya kusulubiwa Yesu. Sasa siku aliyozaliwa wao wamebadilisha, ndio kasulubiwa. Kwa hiyo hakuna Christmas. Ukisoma katika hii Biblia hii hapa katika Yeremia 31:52 inasema tarehe 25 ya mwezi wa 12 ni siku ya kuachilia wafungwa, kuwatoa gerezani. Hii hapa, andika Yeremia 52:32. Hii hapa, kwamba tarehe 25 ya kila Disemba Israeli walikuwa wanaachiwa wafungwa. Kama vile hapa mfalme ameona leo hapana, kuna sikukuu, basi nataka niwatoe wafungwa gerezani. Ndiyo tarehe 25 Disemba ni sikukuu ya kuachia wafungwa, sio kuzaliwa mtu. Hakuna katika vitabu vyote vya Wakristo, hakuna. Ila Mungu anatuambia tusherehekee sikukuu ya Idi. Niwasomeni hivi haya maneno, unajua nasema wengine hamuamini kama yamo humu. Mungu anasema tusherehekee sikukuu ya Idi. Kumbukumbu la Taurati 14:16. Hii hapa mimi nitaisoma, nitampa Sheikh Ahmed, ana macho mazuri atasoma. Leo anakuwa ya haya. Haya, hii hapa inshallah. Kumbukumbu la Taurati. Asiona kichafua Sheikh. Na kuchafulia tena mimi Sheikh, na kutengenezea unasema kuchafulia Sheikh. Usiwe na wasiwasi. Wewe ukitaka hata 100 Bible mimi nitakutumia tu, usiwe na wasiwasi. Soma hiyo 16:14. Sikilizeni wote Waislamu.
Haina haja kusema bismillah.
Haina hakina bismillah hicho kitabu hicho.
Kuanzia 13.
Soma vizuri.
Nawe utafurahi katika idi yako wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe.
Bas. Umesikia kitabu hicho? Nitairudia mie. Nitairudia mie. Si hamjasikia? Mimi ndio kazi yangu, yani mimi nazeeka kwa ajili ya kusoma tu. Anasema hivi katika Kumbukumbu la Taurati 16:14, nawe utafurahi katika idi yako, idi yako wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako Na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima pamoja na mjane. Biblia hii hapa inasema katika kufurahia Idi sio mnafurahi peke yenu. Kuna yatima unachukua, kuna mjane unachukua, mtumwa unachukua, wanasherehekea sikukuu ya Idi, sio Christmas. Biblia nzima hakuna mahali Mungu kasema sherekeeni Christmas, hakuna. Wala Mungu hana mpango wa kuileta humu, hana. Kwa hiyo sikukuu ya kusherekea Waislamu ni Idi. Kwa hiyo kuna Idi mbili tu, nyie mnazijua, sina haja ya kusema tena. Mungu anasema kabisa tena, wallahi mnajua bwana, ukiwa Muislamu raha sana. Yaani Mungu mpaka anaelekeza namna ya kuchinja uelekee wapi. Mungu anaelekeza kuchinja uelekee wapi, Biblia inaelekeza. Walawi 10:1 anasema unapotaka kumchinja mnyama elekeza upande wa kaskazini. Hii hapa jamani, kaskazini ni wapi sisi? Ni Maka, kibla. Biblia hii hapa. Na ndio maana nchi nyingi ulimwenguni ni marufuku kafiri kuchinja. Kwetu kule Tanzania ukichinja kafiri miaka 7 jela, umewalisha Waislamu kibudu. Na ndio maana Wakristo wote duniani wanajua wao hawana dini, inabidi wakiwa na kuku wanawapa Waislamu. Sasa mimi nawauliza nyinyi, dini mnayo, hizi kuku mnatuletea huku zani, chinjeni wenyewe. Hawana. Wewe bismillah hawaijui, wachinje, wana uwezo. Unataka uchinje kwa jina la Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu Akbar. Maana yake nini? Unaomba idhini kwa aliyekiumba hiki kitu, sio unachinja tu. Utakwenda kuulizwa, wewe umechinja bila dua, ulimuumba wewe, mrudishe roho siku ya kiyama ile. Ndio maana Mungu akaweka dua, unamuomba idhini mwenyewe. Ya Rabbi, wewe ndio umekiumba kiumbe hiki, na chinja kwanza jina lako, Allahu Akbar, wewe ni mkubwa, unakata. Kwa hiyo Idi watu wanachinja wanakula. Kwa hiyo kwenye Biblia hakuna Christmas. Yeyote anayesherehekea Christmas amechukua tiketi ya kwenda motoni.